Breaking news. Sifuna amesema kwa ballot lazima ikuwe na two name ya Ruto na mtu ingine, na amesema wanaenda kuungana na kina Gachagua. Hii kelele yote ilikuwa ni kwenda kuungana na Gachagua. So sisi Wajaluo tuende tuungane na Gachagua. Yaani Waluhya wanatuonanga kama sisi ni majinga. Sisi tuachane na Ruto tuende tuungane na Gachagua. Tuachane na Ruto tuende tukaungane na Gachagua. Sifuna amesema solution sasa, wakitaka kutoa Ruto waende waungane na kina Gachagua. Na akienda kuungana na Gachagua, si president candidate yao si itakuwa tu Kalonzo. Simple like that. President candidate yao itakuwa ni Kalonzo. Na nani atasponsor hiyo group? Uhuru. Uhuru atasponsor hiyo group. Uhuru akisha sponsor hiyo group, running mate itakuwa nani? Running mate atachukua Gachagua, Sifuna. So hiyo ndo pale walikuwa wanataka ODM waende. Hii kelele yote ilikuwa tu waende waungane na kina Gachagua. Sasa Gachagua sasa imekuwa malaika kwa Sifuna. Oburu sasa imekuwa shetani kwa Sifuna. Kweli kusaidia Mluhya ni mbaya sana. Kusaidia Mluhya ni mbaya sana. Kwa siasa. Kwa sasa afadhali usifundishe Mluhya siasa. Fundisha kabila nyingine ambao hatakuruka. Ambao atakupea zawadi yako. Mluhya? Sasa hiyo ndio gift Mluhya analeta kwa chama ya ODM. Hiyo ndio sasa gift Mluhya anawacha kwa chama ya ODM. Kwenda kuungana na Gachagua. Gachagua mwenyewe hakuenda kwa matanga ya mzee. Gachagua mwenyewe hakuenda matanga ya mzee. So Sifuna hii kelele zote alikuwa anataka tuende tuungane Gachagua. Sifuna amesema hivyo, ataenda kuungana na kina Gachagua ili watoe Ruto. Ndio unasema sisi tuimbe, sisi ndio Sifuna. Sifuna tamaa. Tamaa sasa inaua kina Sifuna. Wameshindwa. Watengeneze chama, wameshindwa. Wafanye nini? Wameshindwa. Sasa hivi wanayumba yumba tamaa. Tamaa iliua fisi. Tamaa iliua fisi. Tamaa iliua fisi. Tamaa iliua fisi. Ndio hiyo sasa imeua kina Gachagua, imeua kina Sifuna nao. Tamaa. Sasa hivi wanasema solution wanaenda kuungana na kina Gachagua. Sifuna anasema hivyo. Solution wanaenda kuungana na kina Gachagua. Aya, Sifuna akiungana na Gachagua, Sifuna ita atapata kiti gani? President tutajua ni Kalonzo. Aya, running mate itatoka kwa nani? Itatoka kwa Jubilee au itatoka kwa Gachagua? Mambo bado. Siasa bado. Siasa bado. Niliwaambia Waluhya wawache nyege ya siasa kama Wakisii. Kisii walikuwa na nyege ya siasa. Sasa wako wapi? Kisii sasa wako wapi? Kisii wako wapi? Walitufanyia madharau wakati mzee bado alikuwa hai, mpaka tukaenda kucheza mpira kwao, wakatugonga huko, kwa sababu walikuwa wanaona Matiang'i lazima kuwe president, na sisi Wajaluo lazima tusupport yeye by force. The same same thing, watu wamekuja Sifuna, Sifuna, Sifuna. Unasikia wale wengine wanasupport Sifuna lakini wako na DCP. Unasikia wale wengine wanasupport Sifuna lakini wanasema president inatoka Mount Kenya. Unasikia wale wengine wanasupport Sifuna lakini wako kwa UDM. Unasikia Sifuna Waluhya hajui siasa bana. Na sisi sasa hii tumepata marafiki upya. Anatutoki kwa hao makazini yetu. Hatutoki kwa, hatutatoka kwa nani? Wakala tutoki kwao. Kwa sababu hii kitu, hii game inachezwa smart. Hebu niambie sasa, Sifuna anasema anaenda kufanya kazi na nani? So Gachagua ni safi kuliko Ruto. Tugeni ukweli tu.
So Gachagua sasa ni safi kuliko Ruto. So Gachagua kuna maendeleo sana kuliko Ruto. Gachagua sasa ako na maendeleo nyingi kuliko Ruto. Gachagua sasa ni malaika kuliko Ruto. Kweli nyani haoni matako. Nimekubali kweli. Nimekubali nyani hazioni. Nyani hajioni kabisa. Nyani hajioni kabisa. Nimeshangaa. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa na Sifuna nikisikia hiyo statement yake. Sifuna amesema naenda kufanya kazi na Gachagua ili watoe Ruto. Umesikia? Si maoni yangu, imani ya jamaa yenyu mule ya Bukusu. Wajaka tubaki tu kwa ODM yetu. Hiyo ndio kitu Raila alituachia. Afadhali tubaki na huyu mzee wetu wa power. Afadhali tubaki tu na hiyo Oburu hapo. Afadhali tubaki tu na Oburu hapo. Sababu yao ni noma. Hii game jana amenichapa. Hii ataingiza hapo. Tua. Amenishinda.